Kwa habari za michezo,
Toka pale Haruna aka Chama
burudani,
Nahamia Simba Sports Club. Asante.
uchambuzi makini kutoka kwetu,
Ndio mpira kuna muda unapata mko juu, muda mwingine.
usajili.
Meddie Kagere.
Hakikisha umebonyeza alama ya subscribe kisha alama ya kengele. Asante sana. Ebana, taarifa ambazo zinatengeneza vichwa vya habari siku ya leo Jumatatu tarehe 1 Juni ni klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans kuweza kuingia makubaliano na La Liga ya pale nchini Spain kwa ajili ya kubadilisha ule mfumo wa uendeshaji katika klabu hiyo. Tukio hilo ambalo lilifanyika usiku wa jana Mei 31 katika hoteli ya Serena limeendelea kuacha vichwa vya habari na maswali kwa wadau wengi wa michezo hapa nchini Tanzania, huku kila mmoja akitoa maoni yake kuhusiana na hichi ambacho Dar es Salaam Young Africans wamekifanya katika hatua ya kufanya mabadiliko ya mfumo wa uendeshaji katika klabu yao. Ukitizama kumekuwa na kila mtu ameibua mijadala yake, na mwandishi wa habari kutokea Wasafi FM Maulid Kitenge aliweza kuandika kwenye ukurasa wa Twitter na kusema kwamba ana uhakika na hichi ambacho Yanga wameweza kukifanya, lakini kitu ambacho atakifanya yeye ataingia chimbo na kutafuta taarifa sahihi kuhusiana na mkataba wa Yanga na GSM, lakini pia atatafuta taarifa sahihi kuhusiana na Yanga, mkataba wa La Liga na TFF na mkataba mwingine ambao La Liga wameweza kufanya, kwa sababu mkataba wa La Liga na TFF haukuweza kufanya kazi, lakini pia kulikuwa na mkataba wa kujenga academy pale Kigamboni jijini Dar es Salaam haukufanya kazi. Kwa hiyo Maulid Kitenge yeye aliahidi kwamba atatafuta mikataba hiyo miwili kuangalia ni jinsi gani ambavyo haikufanya kazi ili aweze kuja hadharani na kusema ni kitu gani ambacho kilipelekea mkataba huo usiweze kufanya kazi. Baada ya Maulid kusema hivyo, ndipo comment ya Kigogo ambaye anafahamika kwenye mitandao ya kijamii hasa ukurasa wa Twitter ikaweza kuibuka na akaweza kusema GSM ni matapeli. Hiyo ni comment ilikuwa ya Kigogo 2014 kwenye ukurasa wa Twitter akisema kwamba GSM wao ni matapeli, akaishia hapo, akuendelea tena. Ikawa ni mjadala sasa ukaanza kuibuka, kwa nini Kigogo amesema GSM ni matapeli, lakini pia watu wengi hawajaelewa mkataba huu kati ya Dar es Salaam Young Africans na La Liga una vipengele gani, licha ya kipengele kile cha bilioni 2.7 ambazo Yanga watazilipa kwa La Liga. Lakini pia kumekuwa na maswali mengi sana ambayo yanagubika baadhi ya wanachama wana Yanga, lakini wa Tanzania na wapenda soka kwa ujumla, na mijadala imeendelea kuwa mingi sana kwenye mitandao ya kijamii bila majibu sahihi kuweza kupatikana. Kwa hiyo hii ilikuwa ni comments, ilikuwa ni post ya Maulidi Kitenge, mwandishi wa habari kutokea Wasafi FM, akiuliza ni jinsi gani ambavyo mkataba huu utaweza kufanya kazi, lakini Kigogo akaja na kucomment GSM ni matapeli. Hem, nipe comments, wewe umeuelewa vipi mkataba wa GSM Yanga pamoja na La Mpaka hapo nafikia mwisho kwa leo.
Liga?
Tufuatilie kwenye mitandao ya kijamii Facebook, Instagram, YouTube kwa jina moja tu la Azarsports. Asante sana.